Siku ya leo mimi nataka nikujuze kumbi ambazo amewahi kuzijaza Burna Boy, na wote tunafahamu vile ambavyo huwa akiamua kupiga show zinakuwaje. Sasa Burna Boy amekuwa na mafanikio makubwa katika tasnia ya muziki, ikiwa ni pamoja na kushinda tuzo mbalimbali kama tuzo ya Grammy ambayo alishinda mwaka 2021, BET ambayo alichukua mwaka 2020. Sasa siku ya Jumamosi ya wiki iliyopita, nyota huyo wa Afrobeats kutokea Nigeria ameweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza wa kimataifa kujaza uwanja wa London wenye uwezo wa kuchukua watu 80,000 wakati wa show yake aliyoifanya nchini Uingereza. Kwa hiyo mpaka hapo utaona kwamba amekuwa ni msanii wa kwanza kidunia kuujaza huo ukumbi ambao upo nchini Uingereza wenye uwezo wa kuchukua watu 80,000. The African Giant amefanya show katika majukwaa mbalimbali makubwa hapa duniani kama vile O2 Arena, Madison Square Garden, London Stadium pamoja na Apollo Theatre, huku tiketi zote akiwa anaziuza kabla ya tukio na kujaza mashabiki wengi. Yani amekuwa tiketi zake zikitoka mapema kabisa kabla hata ya show kukaribia, na amekuwa akipata watu wengi kinoma noma. Na hapa nataka nikutajie baadhi ya arena na viwanja sita ambavyo Burna Boy aliweza kuvijaza na kuuza tiketi zote kabla ya show, ambapo sehemu ya kwanza ilikuwa ni London Stadium ambayo upo Uingereza, na hii show aliifanya juzi tu hapo June 3 mwaka 2023. Burna Boy alijaza uwanja huo mkubwa wenye uwezo wa kuchukua watu 80,000. Burna Boy akajaza wote na akauza tiketi zote. Sehemu ya pili ilikuwa ni Paris La Defense ambao upo Arena. Mei 20 mwaka 2023 alipiga bonge moja la show hapo na aliuza tiketi zote na kujaza arena hiyo yenye uwezo wa kuchukua watu 40,000. Lakini pia sehemu ya tatu ni SSE Arena ambayo ipo Uingereza. Burna Boy alijaza huo ukumbi maarufu huko katika jiji la London mwezi Agasti mwaka 2022 kwa kuuza tiketi zote kabla ya show, na ukumbi huo una uwezo wa kuchukua watu 12,500. Burna Boy akajaza wote. Lakini pia sehemu ya nne ilikuwa ni State Farm Arena ambao upo Atlanta. Juni 31 mwaka 2022 alijaza watu 21,000 ambao walifika katika arena hiyo na kuipata burudani. So mpaka hapo nimekutajia sehemu nne ambazo alikuwa akijaza watu kinoma noma. Lakini pia sehemu ya tano ilikuwa ni Madison Square Garden ambayo ipo New York City, Marekani. Burna Boy aliuza tikiti zote nje ya ukumbi huo maarufu wa michezo ambao una uwezo wa kubeba watu 20,790. Lakini pia sehemu ya sita ilikuwa inaitwa Ziggo Dome ambao upo Uholanzi. Burna Boy alijaza ukumbi huu mkubwa wa muziki huko Amsterdam ambao una uwezo wa kuchukua watu 17,000. So kwa takwimu hizo utaona vile ambavyo Burna Boy amekuwa ni mtu fulani hivi, akisimama kupiga show anapiga kweli kweli, na akitangazwa kupiga show basi watu wanakuwa na shauku ya kutaka kujua ni kitu gani ambacho atakifanya, lakini pia show yake itakuwaje. We all know kwamba show nyingi Burna Boy amekuwa akizifanya kwa live band, so inawezekana pia ikawa ni sababu kubwa ya watu kupenda show yake na kupenda kile ambacho yeye huwa anakifanya. Hiki ni kipimo tosha kabisa kwa sisi wa Bongo. Je, kuna msanii ambaye anaweza atoka Bongo akaenda nchi za wenzetu kule alafu akajaza? And of course tunaona wapo baadhi ya wasanii kutokea hapa Bongo akiwemo Diamond Platnumz, akiwemo Harmonize, Rayvanny na wengine wengi ambao wanatoka Bongo kwenda kufanya show nje na wanajaza kweli kweli. Sasa hiyo ilikuwa ni takwimu kutoka kwa Burna Boy ambayo amewahi kujaza watu wengi sehemu tofauti tofauti na kuuza tiketi zote mapema sana kabla ya show. Mimi nitakuja nikujuze pia ni msanii gani mwingine ambaye atafuata kwa kujaza ukumbi baada ya Burna Boy. So kikubwa ni kuendelea kuifuatilia Bongo Digital TV, lakini pia usisahau kusubscribe na kugusa alama kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.